Mtazamaji wa Mpenja TV, nikukaribishe sana sana katika mazungumzo ya michezo, na leo tumepata bahati ya kuwa na Coach Dalton. Huyu ni coach wa mpira wa miguu na tumemwalika hapa maalum kwa ajili ya kuzungumzia swala ambalo limekuwa katika vichwa na vinywa vya mashabiki wengi wa mpira kuhusu performance ya Simba Sports Club. Na baada ya maneno kuwa mengi, tunashinda lakini hatuna furaha, timu inashinda lakini mpira hauchezi, kama ambavyo wengi wamezoea kusema boli halitembei. Sasa tumepata bahati ya kuwa na Coach Dalton ambaye yeye atatupitisha kiufundi kwamba pamoja na yote yanayozungumzwa, lakini Simba mpaka sasa hivi wapo kileleni wakiwa na alama zao 15 baada ya kucheza mechi tano, ni ushindi 100%, lakini kumbukwe wako mechi ya 28 pasipo kupoteza tangu msimu uliopita. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Simba inajaribu kufuta ngebe ama maneno ya mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza hatuna furaha, hatuna furaha. Niko na Coach Dalton. Coach, mambo vipi?
Safi safi.
Fresh?
Niko vizuri.
Kazi nakwenda?
Mungu anajalia. Mungu anabariki kabisa.
Yeah. Coach, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hususan kuhusiana na performance ya Simba Sports Club kwenye michezo ya hivi karibuni hususan kuanzia msimu huu. Sasa hivi tunaelekea mechi ya tano ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na Simba ameshinda kwa asilimia zote 100, kwa maana mechi zote tano ameshinda na yuko kileleni akiwa na alama 15. Kiufundi imekaaje? Simba wanafanikiwa wapi? Pamoja na manunguniko ya mashabiki wa mpira wanasema oh, timu haichezi, pamoja na shinda hatuna furaha, lakini ndo mwendo mwendo mdundo, Simba inashinda. Kiufundi hii imekaaje? Simba wamefanikiwa wapi?
Kwanza kabisa mashabiki, kazi kubwa sana ya mashabiki huwa ni wao wanataka matokeo ambayo ni chanya muda wote, na mara nyingi wao kikubwa kabisa ambacho wanachohitaji katika hayo matokeo chanya huwa wanahitaji timu icheze vizuri, vile ambavyo pengine kwa kurifaa au kwa kurejea vile ambavyo Simba au timu yao imekuwa ikicheza. Sasa mashabiki hiyo ndiyo kazi yao, na wao mara nyingi wanashangilia ushindi, wanasubiri ushindi. Kocha anaweza kana anafanya au timu inaweza kana inafanya vizuri, lakini mashabiki wakamsifia vizuri, wakamsifia kabisa kwamba wakapata sifa zote ambazo anazostahili na zile ambazo hata hastahili wakati mwingine. Lakini timu itakapofanya vibaya, mashabiki hao wao watamgeuka huyo kocha. Kwa mashabiki wao, kitu ambacho wanachotumia kwa maana ya kujaji au wanasema kuhukumu, mara nyingi wanatumia hisia, moyo. Moyo ndio huwa mashabiki wao wanatumia kwamba yeye wakati huo anajisikiaje na anaona nini. Hapo ndipo anavyo react na kuanza kuzungumza au kuanza kuhukumu kutokana na kile ambacho anachokiona. Klabu ya Simba ni klabu ambayo imekuwa ikiwa na falsafa yake ya kucheza mpira mzuri, lakini pia na kushinda kwa magoli mengi. Kwa mujibu wa Robertinho, kocha wa klabu ya Simba, yeye ndivyo ambavyo amekuwa akisema pamoja kwamba falsafa yake yeye pia ni pamoja na kuiona timu ikiwa inacheza vizuri, anasema objective football, kwamba timu icheze vizuri lakini pia ipate magoli mengi, ipate matokeo ambayo ni matokeo ambayo tunasema ni ya magoli mengi, kwa kupata magoli mengi, kwa kushinda kwa magoli mengi. Sasa mashabiki, mmoja kati ya mechi ambazo wamekuwa wakilalamika sana ni pamoja na ni mechi mbili. Utakumbuka mechi dhidi ya Power Dynamo, utakumbuka mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu mjini Morogoro ya 4-2, ambapo walikuwa wanalalamika kwamba timu inaonekana haichezi vizuri, lakini pamoja na kwamba japokuwa walishinda lakini timu ilikuwa haichezi vizuri. Mchezo dhidi ya Power Dynamo, marejeano kama utakumbuka, Simba alidraw kama nakumbuka, alidraw 1-1. Sasa kudraw 1-1, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba alikuwa anahitaji draw au ashinde, kwa sababu tayari alikuwa na advantage ya magoli mawili kwenye uwanja wa ugenini. Lakini mashabiki pia wakaja wakaleta maneno mengi. Lakini kitu pekee ambacho wanachohitaji kuelewa mashabiki ni kwamba kutengeneza timu ni sio jambo dogo, na kuna sababu nyingi ambazo zinazoweza kupelekea timu isiweze kucheza vizuri hivyo ambavyo wao wanataka. Lakini mwisho wa siku coach Yeye target yake huwa anajua kabisa kwamba ana target kupata pointi tatu muhimu. Haijalishi timu imechezaje, lakini yeye akiona zile pointi tatu huwa anasema kwamba pengine anakuwa anamshukuru Mungu kwa sababu kama timu ingepoteza, pengine kama sasa hivi kama Simba ingepoteza michezo miwili mfululizo, pengine inaonekana tulikuwa tunazungumza habari nyingine. Sasa mara nyingi huwa tunasema mashabiki kazi yao ni hiyo, kwa maana ya kulaumu, lakini kulaumu kwa maana ya kama timu haifanyi vizuri. Lakini timu kama inafanya vizuri mara nyingi ikiwa ni kwa kucheza vizuri, wao wamekuwa kizoea. Na wakati mwingine wamekuwa wakilinganisha Simba na hizi timu ndogo, wengine wamekuwa wakiita majina tofauti tofauti kama unavyojua Simba na Yanga wanavyotaniana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba coach Robertinho kuna kitu ambacho naona anazidi kukitengeneza kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwenye mpira wa miguu tunasema kuna vitu viwili, kuna system of play lakini pia tuna formation. Katika system of play ni kwamba tunasema tunazungumzia mfumo wa kiuchezaji. Ule mfumo mzima wa kiuchezaji ndio system tunasema kwamba wachezaji, timu inachezaje kuanzia nyuma mpaka mbele. Ukija kwenye formation tunazungumzia mfumo sasa, kwa maana ya timu katika tunasema mfumo wa hiyo timu kocha anatumia mfumo gani. Kwa kocha ndiye anaweza kuamua mfumo, lakini kuna kitu kingine tunaita falsafa. Falsafa ambayo sasa klabu ndo huwa yenyewe sasa ndo huwa inatengeneza hiyo falsafa kwamba inataka timu icheze hivi ili waweze pengine kutokana na nature ya aina ya wachezaji walionao kwenye nchi husika, lakini pia pengine na tunasema na tunasema falsafa ya klabu wakati mwingine inaweza isireflect falsafa ya nchi, kwa sababu kila klabu inaweza ikawa na falsafa yake. Ndio maana unaweza kukuta Simba wanaweza kuwa na falsafa yao labda ya kucheza walikuwa wanaita mpira biliani zamani. Mpira chini, pasi nyingi, lakini wanashinda magoli, wanatengeneza nafasi nyingi na wanashinda magoli mengi. Prison wao unaweza kukuta wao wanaweza kupiga pasi 4 5 wako golini na wakapata matokeo, wakaja wakatengeneza ukuta wao na wakapata ushindi. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu kuna mambo mengi ambayo mara nyingi timu mpaka unaona mpaka inapata ushindi huwa inakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Ukiangalia klabu ya Simba inacheza katika mfumo wa 1-4-2-3-1, mfumo ambao mara nyingi amekuwa akianza Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanoute. Lakini pia Sadio Kanoute amekuwa in and out sasa hivi. Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma amekuja na kitu kingine ambacho katika eneo la katikati pengine Robertinho alikuwa anakitafuta, kwa maana kitu alichokuwa anakitafuta kwa Ngoma sasa hivi anaanza kukipata. Utofauti wao ni kwamba kila mchezaji ana staili yake ya uchezaji, lakini si kama ni wachezaji wabaya, ni wachezaji ambao ni wazuri kulingana na aina ya mfumo wa mwalimu Robertinho anaoutaka. Yeah.
Tumeangalia umemzungumzia Sadio Kanoute. Kuna kipindi aliaminiwa sana na benchi la ufundi, lakini mashabiki alikuwa akikosekana, mashabiki inakuwa kama rose na kwenda juu kwamba leo Putin hayupo itakuwaje. Lakini tumeona amekuja Ngoma, Kanoute anakuja baadaye, anaingia uwanjani baadaye. Ni kitu gani ambacho Ngoma amekiongeza ambacho Kanoute hana ama hakuwa nacho ambacho kimemshawishi kocha Robertinho kumwanzisha Ngoma kwa eneo la katikati pamoja na Mzamiru ya Yassin badala ya Kanoute na Yasin na Mzamiru Yassin kama ilivyokuwa awali?
Okay, kuna kwenye mpira wa miguu kocha yote huwa anazingatia vitu viwili kwa mchezaji. Tunasema kuna rules and responsibilities. Tunasema ni wajibu na majukumu ya mchezaji uwanjani kutokana na huo mfumo, aina ya mfumo ambao mwalimu anakuwa anahitaji. Sasa ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, yeye ni aina ya viungo ambao huwa tunasema wao ndio wanaoituliza timu. Tunasema ni wale wanaoweza kuituliza timu, wanaoweza kuamua timu wanataka ichezeje kulingana na aina ya teammates wake au aina ya wachezaji wenzake walionao mbele yake. Kwa mfano, unakuta labda mtu kama Chama pengine anahitaji mchezaji wa aina ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye akiwa na mpira anajua kabisa kwamba mpira atauhold, atakaa nao na anaweza kautunza, lakini pia anaweza akampa pasi ya aina yoyote Kulingana na mazingira ambayo Chama atakuwepo au Saido Ntibazonkiza atakuwepo. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma yeye kitu ambacho alichonacho ni huo utulivu au komboja, timu ikiwa na mpira, kwamba anaweza kaituliza timu akaamua timu anataka ichezaje. Sadio Kanoute yeye utofauti wake na Fabrice Luamba Ngoma ni kwamba yeye Sadio Kanoute yeye ana uwezo mkubwa sana. Cha kwanza kabisa ni uwezo wa tunasema wa kuintercept mipira au wa kukata umeme tunasema, au wa kugongana tunasema, ile migongano, ile migusano, kuingilia zile hatari au ile mipira, zile pasi hatari ambazo pengine timu pinzani ingeweza kutengeneza nafasi. Lakini pia Sadio Kanoute yuko aggressive sana, yani ni mtu ambaye tunasema yuko sharp kwa neno lingine, yani yuko direct mara nyingi, na akienda huwa hasiti. Kama anaenda kufanya marking huwa hasiti. Ndio maana mara nyingi Sadio Kanoute katika mechi 3-4 lazima utakuta Sadio Kanoute ana kadi 2, 3 mpaka 4 wakati mwingine, kulingana na aina ya wachezaji wake. Lakini Ngoma ni aina ya mchezaji ambaye pia juu, kwa maana aerial ball, mipira ya juu anaweza akaruka, lakini pia na Sadio Kanoute pia anaweza akaruka. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Lakini pia kingine ni zile tunasema ule uwezo wa kupiga pasi. Ngoma anaweza kupiga pasi za short, long, mid na nyingine ambazo ni za mbali. High ball anapiga kila kitu. Lakini yeye ambacho hana Ngoma pengine ni kufika kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Lakini utofauti wake sasa na Sadio Kanoute ni kwamba wakati mwingine Sadio Kanoute ana uwezo wa kwenda mbele, anaweza kudrive timu na kuipush timu ikienda mbele. Lakini pia yeye sasa Fabrice Luamba Ngoma yeye hana uwezo wa kuipush timu kwa haraka. Anaweza akasogea, lakini unakuta hayuko aggressive sana kwa maana kuipush timu mbele. Na pengine huo ndio tofauti na wachezaji. Kama ukiwa na hawa wachezaji wa aina zote, maana yake una uwezo wa kuwachezesha wachezaji wote kulingana na mechi husika. Kwa kuna mechi ambazo pengine Sadio Kanoute atacheza na Mzamiru au inawezekana akacheza na Fabrice Luamba Ngoma. Inategemea wakati huo mwalimu anahitaji nini kulingana na mechi husika.
Katikati ya makelele mengi kwamba hatuna furaha, timu inashinda lakini hatuna furaha, timu itatuua, akaumia beki tegemezi Inonga Baka. Sasa ikawa ni kama imeongeza chumvi kwenye kidonda. Wengi walipoteza matumaini kwamba kwa aina ya defenders Simba walionao inawezekana majanga yakawa makubwa zaidi. Lakini mwalimu alimintroduce Kennedy Juma. Watu wanamuita kuna msemo unasema mzigo mzito mpe msukuma au Mnyamwezi. Kwa hiyo mwalimu akamintroduce Kennedy Juma. Na anachokifanya Kennedy Juma ni kama watu ile pengo la Inonga kama watu hawalioni sana, lipo kwa mbali lakini inawezekana watu hawalioni sana. Unamzungumziaje Kennedy Juma kiufundi? Ameweza kabisa kuziba pengo la Enock Inonga Baka na ana uwezo wa kuwa msaada kwa Simba hasa kwa hizi mechi ngumu ambazo ziko mbele yao.
Kennedy Juma sio mara ya kwanza kucheza klabu ya Simba, kwa maana katika kuaminiwa, especially wakati ambapo Enock Inonga akiwa ameumia. Amesha prove, ameshaonyesha huo uwezo. Isipokuwa kuna wakati huwa kuna makosa ambayo pengine huwa anafanya kwa maana ya pengine kutokuelewana na Shemalon kwa wakati sahihi. Kwa kuna wakati unakuta wanapishana, wanakuwa wamekaa kwenye mstari mmoja wakati mwingine, ambapo mwisho wa siku wakati mwingine huwa kuna pasi zinakuwa zinapewa katikati. Kwa kuna mmoja ambaye anapaswa kwenda, kwa maana yeye kuanza, kama inategemea na ni opponent au mchezaji wa timu pinzani yuko wapi. Kama huyo striker wa timu pinzani inayoshambulia yuko maeneo gani. Kwa hiyo kuna mmoja wakati mwingine anaweza kaa kulia, akiwa kulia kama wakati huo kulia yupo Kennedy Juma, maana Kennedy Juma ndo mtu wa kwanza kwenda kufanya marking. Lakini pia kuna wakati ambapo pengine Shemaloni ataona kabisa kwamba yule center forward, yule striker, inawezekana mimi nikienda naweza nikachelewa, pengine kwenye huu mpira wa juu Kennedy Juma kwa sababu ni mrefu, unaweza ukaenda ukafanya intercept. Kwa maana kulingana na hiyo pasi itakayopigwa, ukisogea karibu na eneo mchezaji wa timu pinzani unaweza ukaclear hizo area ball au mpira wa juu wa kichwa. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye amesha prove, ameshaonyesha Na sio mara ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho pengine watu wanapaswa kufahamu, Kennedy Juma bahati nzuri sana, pamoja na kelele nyingine ambazo zimekuwa zikipigwa, ni mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu sana, ni mvumilivu. Unaona kelele zinapigwa lakini hateleki na bado akiingia anafanya kazi, na mpaka ROBERTINHO anamwamini, manake kuna kitu kikubwa ambacho Kennedy Juma yuko nacho. Kwa hiyo kuumia kwa Enoch Inonga, pengine mashabiki nafikiri wanapaswa kuwa watulivu, kwa sababu kama ana perform kwenye uwanja wa mazoezi, maana yake hata kwenye mechi, maana yake kuna possibility kubwa sana ya kuperform. Kikubwa tu kilichobaki ni kuendeleza hayo maelewano ambayo yameanza kuonekana sasa. Hiyo partnership ambayo inaanza kuonekana ya Che Malone pamoja na Kennedy Juma, na pengine hata Che Malone penye anahitaji mchezaji wa aina yake, kwa sababu kama akitengeneza saikolojia, akijiandaa akisema kwamba Kennedy Juma hatuendani, hiyo maana yake inakuwa mchezaji ambaye sio professional. Lakini professional player yote anacheza na mchezaji wa aina yoyote kulingana na ability alionayo, kulingana na vile ambavyo mwalimu atakavyomuamini. Na wachezaji hawafanani, kila mchezaji ana mapungufu, lakini pia ana maeneo yake ambayo anahitaji ambayo ni mazuri, ni mzuri. Hata yeye Che Malone mwenyewe ana changamoto zake. Kwa hiyo unaweza kukuta Kennedy Juma ana mapungufu ambayo wakati mwingine huwa ana makosa ambayo huwa ana clear ambayo pengine yanaweza kumsafisha Che Malone, lakini watu hawaoni, pengine wanamwangalia Che Malone kulingana na namna ambavyo alivyofanyiwa branding, watu walivyozungumza pengine na afisa habari wao kwamba pengine ni ukuta wa Yeriko, lakini haimaanishi kwamba ni ukuta ambao hauwezi kubomoka. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanapaswa kuwa wavumilivu na waendelee kumwamini ROBERTINHO. Kuna kitu kikubwa pengine ambacho wanaweza kikapatikana. Ni wao wenyewe kuendelea kumpa ushirikiano, waendelee kufika uwanjani kuishangilia timu yao.
Unaamini ni kiufundi kutokana na mabadiliko ya style za uchezaji na nini, kwamba ni wakati sahihi sasa kwa Simba kubadilisha falsafa yao mpaka wanapewa jina Wanalunyas? Inaaminika kwamba ni kwa sababu wao mpira wao ni wa kutembea kwenye nyasi. Sasa unaamini kwamba kutokana labda na mabadiliko ya style za uchezaji na mifumo na nini, kwamba sio lazima sana Simba kuendelea kushikilia ule style yao ya uchezaji ya pasi nyingi na nini, isipokuwa badala yake kama kocha ambavyo anasema kwamba objective yake ni kushinda na kupata pointi 3. Kwa hiyo kiufundi hii wewe unaisema?
Na kurejesha kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo uliochezwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Nakumbuka walivyocheza Simba alivyocheza, mwalimu ROBERTINHO bila shaka objective yake pengine ilikuwa ni kupata magoli ya haraka ili ahakikishe kwamba anakuja anaanza kucheza, kwa sababu tayari kule ilikuwa ni 2-2 na Power Dynamo utakumbuka hapo alipata goli. Kwa pengine aliona kwamba alichokiona kwamba anataka aje, na kama utakumbuka walikuwa wanapiga mara nyingi, Simba ilikuwa ikipiga pasi mbili tatu, wanapiga high ball, wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni kwamba mara nyingi tunasema kocha yoyote approach ya mchezo wowote inategemea na aina, I mean, approach ya mchezo wowote, playing style au aina ya uchezaji na mifumo inaweza ikabadilika kutokana na aina ya timu anayoweza kukutana nayo. Kwa hiyo timu inaweza ikacheza mpira mzuri huo unaosema kwa maana ya kupiga hizo pasi nyingi, lakini isipate matokeo. Lakini timu inaweza ikawa inaanza nyuma, inaanza tunasema kuanza kucheza kuanzia nyuma, ikapiga pasi mbili kuanzia kwa, let's say pasi tatu kuanzia kwa goalkeeper, kwa center back wa kati upande wa kulia na akaja kushoto, and then wakaja katikati na akapiga mpira mrefu ukamfikia wing back wao au mshambuliaji wao wa kati na akafunga. Kwa tayari mashabiki na wanashangilia. Kwa nini washangilie? Wanashangilia kwa sababu timu imepata ushindi. Kwa hiyo mashabiki wao kazi yao inaeleweka. Mara nyingi wanataka pengine hiyo furaha. Lakini falsafa Simba haiwezi kubadilisha, inawezekana isibadilishe kwa sababu sijaona sehemu ambayo waliofeli. Ndio maana unaona kuna kipindi walikuwa hawapigi hizo pasi nyingi, wakawa kama ni kama wachezaji kama walikuwa pengine kisaikolojia na fisi walikuwa hawako sawa, lakini unaona hiyo ni kazi ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla na viongozi kuhakikisha kwamba wanarudisha timu kwenye eneo sahihi. Falsafa ya Simba nafikiri itaendelea kuwepo, na mtu anayeweza kubadilisha falsafa, siamini kama Simba wanaweza kubadilisha falsafa Kwa sababu tu ya kocha mmoja, kwa sababu kocha anakuja na kuondoka. Wakiona kocha hawafai, pengine wanaweza kufanya maamuzi, lakini nafikiri lazima kocha yote aangalie falsafa ya hiyo klabu ikoje, utamaduni wa hiyo nchi ukoje, wana aina gani ya wachezaji, hii project yao ikoje, malengo yao wanataka kwenda kufika wapi. Mwisho wa siku kocha anakubali, anaendelea na kazi ambayo aliagizwa kufanya. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni hicho kwamba mashabiki waendelee kuvumilia. Nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho pengine ROBERTINHO na wachezaji wa Simba wameshaona kwamba mashabiki wana deni kubwa sana kwao. Kwa hiyo waendelee kuvumilia, mambo mazuri pengine yatakuja, ni kuendelea kusubiri.
Tumalizie kwenye safu ya ushambuliaji. Jean Baleke mpaka sasa hivi kwenye klabu ya Simba ndio mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye mechi za ligi kuu. Ana magoli 5 nadhani. Lakini kwa mechi takribani 3 amekuwa akianza nje. Badala yake John Bocco amekuwa akianza. Kwa hisia za shabiki wa mpira za haraka haraka zinaweza zikamtuma kwamba alipaswa kuanza Baleke ambaye karibia ana wastani wa goli moja moja kila mechi, lakini anaanzia nje. Kiufundi hii inakuwaje?
Okay, kwanza kabisa ni cha kwanza inategemea na fitness level ya mchezaji wakati huo ikoje, kwa maana ule utimamu wa mwili ukoje. Mwalimu au kocha mkuu huwa anapata hiyo report kutoka kwa performance analyst, kwa maana ya yule tunasema yule anayerekodi zile, anayepata zile takwimu za kiwango cha mchezaji katika mechi iliyopita, lakini pia na mazoezini. Kwa hiyo akishapata hizo database, anakuja sasa mwalimu akipokea, anaangalia aina ya mfumo ambao unao kwenda kutumia kwenye mchezo unaofuata ni mfumo wa aina gani, aina ya defenders wa ile timu pinzani wanachezaje, mapungufu yao yakoje, ubora wao uko wapi. Ndio ambapo anaweza kaja na kuangalia huyo mchezaji anataka aanze, siwezi anaweza kawa Bocco au Baleke. Anaweza akaanza na wale wanachezaji. Kwa mfano Bocco ni mzuri sana kucheza ile mipira ya juu ya vichwa, tunasema aerial balls. Kwa hiyo pengine mwalimu ROBERTINHO anakuwa ameshaangalia kwamba kutokana na aina ya defenders wa hiyo timu pinzani inavyocheza, pengine sio wazuri sana kwenye kukilia ile mipira ya vichwa au ile mipira ya juu. Kwa hiyo anaamini Bocco anaweza akaenda akaruka, akiruka na wale defenders, inawezekana Bocco asiwini ule mpira, lakini ule mpira utakapodondoka kama second ball, pengine Ntibazonkiza atakuwa chini na anaweza aka receive, akatoa pass au akapiga golini na akapata ushindi. Kwa hiyo Bocco ni mchezaji ambaye kwanza yuko fit, lakini pia experience yake huwezi kulinganisha na especially katika klabu ya Simba katika mashindano ya kimataifa huwezi kumlinganisha na Jean Baleke. Lakini pia ni kiongozi. John Bocco ni kiongozi kwenye national team, mara nyingi amekuwa akiitwa, watu wameshangaa, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba, yes. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, pengine watu wamekuwa wakizungumza, lakini kwa watu wanaoelewa mpira wa miguu hawawezi kudoubt sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kocha huwa anaviangalia kwa mchezaji kulingana na aina ya mfumo wanaotumia hiyo timu pinzani na aina ya na maeneo ambayo wana mapungufu na maeneo ambayo wao ni bora. Kwa hiyo John Bocco amekuwa ni mchezaji ambaye nafikiri Simba anaweza akawasaidia kwa moja au nyingine kutokana na yeye mwenyewe namna ambavyo saikolojia yake pengine ilivyo na anajua nini ambacho anakihitaji kwa mwalimu.
Simba wanakwenda kwenye mechi za kimataifa. Wana kundi tunaweza tukasema ni gumu, sio jepesi kwa sababu zile ni mechi za kimataifa. Wanakwenda kucheza mechi nyingi za nyumbani na mechi nyingi za ugenini, lakini pia wana mashindano ya Super League. Anaenda kuanza tarehe 20. Neno moja la kiufundi kutoka kwa coach Dalton.
Ya, kitu cha msingi nafikiri ni lazima kazi ya wasaidizi wale wa ROBERTINHO watakuwa wameshafanya kazi yao, wameshaanza kufanya kazi kwa maana ya kufanya match analysis, kuangalia hizo timu zinachezaje. Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu ambazo zitakutana na Simba tena. Kwa hiyo wataangalia ni maeneo gani ambayo sasa pengine Hawa Wydad msimu uliopita Simba walifanikiwa wapi? I mean walikwama wapi na walifanikiwa wapi, na aina ya opponent au hizo timu ambazo wanakuja kukutana naye sasa hivi, kuna wachezaji wangapi wazuri walioongezeka, wale wachezaji wa zamani hapo wanakuja kutengeneza kuungana na kutengeneza kikosi kizima na hao wachezaji wengine. Kwa hiyo mwalimu akishapata hiyo report ya hao match analysis, kwa mfano labda wao ni maeneo gani ambao wana mapungufu. Mfano inawezekana kwenye set pieces au kwenye set play, kwenye mipira iliyokufa sio wazuri sana, ile mipira ya kutenga tunasema sio wazuri. Kwa hiyo zile free kick, maana yake Simba wanataka kufanya hiyo assignment, kwa maana kuhakikisha kwamba wao wana train kwenye uwanja wa mazoezi, wanafanyia mazoezi hicho ambacho pengine Wydad au timu nyingine walizopangwa nazo watakuwa wana mapungufu. Kwa hiyo match analysis ndio kitu cha msingi sana, kwa maana ya kuangalia sasa wewe kwanza ndani aina ya rasilimali ulizonazo, na nje pia yule unayekwenda kukutana naye au wale unakwenda kukutana nazo, na ni mahesabu, ni calculation ambazo zinaweza kufanyike. Nyumbani ni muhimu sana kushinda, ugenini pia ukifanikiwa kushinda ni jambo jema. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo wanapaswa kuyafanya, ambayo pengine kama wakiyafanya vizuri inawezekana wakasogea katika level nyingine.
Yes, huyu ni Coach Dalton ambaye tulikuwa tukisafiri naye kiufundi zaidi, tukijaribu kuipitia klabu ya soka ya Simba baada ya kuwa maneno yamekuwa mengi, tunashinda, tuna furaha, timu haichezi, boli halitembei, tupo kileleni lakini hatufurahi. Basi tukasema tumtafute kocha wa boli, tukampata Coach Dalton aje atupitishe, atusafirishe kiufundi. Simba wamefanikiwa wapi, yanayozungumzwa je, yana mantiki kiufundi ama hayana mantiki? Na tumaini utakuwa umefaidi sana mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Inspo Africa, nyuma ya kamera ni Ruge, na tulikuwa tunapewa nguvu ya kuzungumza haya na Medali Motors, Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa pamba kali kabisa. Kama unahitaji nguo za kimichezo lakini pamba za kawaida za kutokelezea, basi Vunja Bei hawa ni sehemu sahihi. Achimwene Safaris, usafiri murwa kabisa na mujarabu. Kama unahitaji kusafiri kutoka jijini Mbeya kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam Mbeya, basi Achimwene Safaris ni watu sahihi wa kukuhudumia. Inspo Africa, Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.